Pale ehe.
Bwana, traffic light ya siku ya leo tumeipata kutoka kwa mwanamama huyu.
Mm.
Mama mmoja hivi wa saizi ya kati.
Ndio.
Ni mama watoto wawili. Alikuwa ameolewa na alikuwa anaishi na mume wake. Huyu mama ameanzia story yake mbali kidogo.
Mm.
Huyu mama anasema yeye bwana alikuwa akiishi na mume wake vizuri tu, maisha yalikuwa mazuri, mume wake alikuwa na kazi, lakini pia huyu mwanamke naye alikuwa na kazi. Huyu mama alikuwa na kazi ambayo ilikuwa inamsaidia kuwa na kipato chake mwenyewe, kwamba mume atatoa hiki naye atatoa hiki, yani sio golikipa, tunasema hivyo, si ndio?
Sio yule mama nyumbani.
Yani kwamba ni mtu ambaye anaweza akachangia chochote katika maendeleo ya familia.
Mm. Okay.
Sasa huyu mama anasema maisha yakaendelea hivyo, lakini yeye kwa bahati nzuri kama Mungu tu pale pale kazini kwao ambapo alikuwa anafanya kazi, akaja akapandishwa cheo.
Mm. Huyo mama sasa huyo.
Ehe, akapandishwa cheo kihalali kabisa, ni kwa sababu alikuwa anastahili labda, au ndo hivyo tena Mungu tena.
Mchapa kazi. Achapa hapana, ni kuchapa kazi.
Ehe, kuchapa kazi.
Mungu anakaa kwenye uchapa kazi.
Mungu anakaa kwenye kuchapa kazi.
Mm.
Basi bwana akapandishwa cheo pa, akawa ni mtu fulani hivi ambaye yuko kwenye hadhi yake kubwa. Sasa watu wengi wako chini yake.
Eh.
Kwa hiyo na mshahara nao ukawa umeongezeka. Anasema nikaa, yani baada ya kupandishwa cheo nikaa nimempita mume wangu kwa kipato, yani kwa asilimia kubwa.
Mm.
Yani mume wangu hanipati kwa chochote.
Sasa ndo tatizo linapoanzia.
Sasa anasema maisha yakaa hivyo, nikawa na pesa nyingi, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi ndo hivyo, yani kilichotokea ndo tutakijua. Lakini anasema kuna rafiki yake mmoja akawa anamshauri akamwambia, wewe bwana, hivi kuna nyumba walikuwa wanajenga na mume wake.
Eh.
Ukiachilia mbali hiyo ambao wanaishi, kuna nyumba nyingine walikuwa wanajenga.
Sawa.
Sasa mume alikuwa anatoa nusu, yani mume alikuwa anatoa kiwango chake, na huyu mwanamke kwa sababu mshahara wake umepanda, kwa hiyo kuna kiwango kikubwa ambacho anachangia kushinda mume wake.
Kiwango chake. Mm.
Sasa rafiki mtu alioingia katika maisha ya huyu mwanamama ndo akamshauri akamwambia, wewe unaanzia wapi kuchangia kiasi kikubwa kuliko mwanaume?
Baada ya kupata pesa sasa, baada ya kupata pesa marafiki sasa kafika pale.
Hawa baada marafiki vile sasa wanakuwa wanajua mambo mengi. Yaani marafiki wanakuwa na yani ni wajuzi.
Wajuaji. Mm.
Wajuaji. Basi akamwambia hivi unawezaje, yani unatoa kiasi kikubwa kiasi hicho afu mume wako anatoa kiasi kidogo? Hao wanaume hawatabiriki bwana. Mwanaume muda wote anakuchanjia. Alafu ndo mnajenga nyumba ina majina yenu wote wawili sijui na nini. Yaani mwisho wa siku kitakachokuta hutaamini.
Mm.
Na maneno kama hayo. Kwa hiyo rafiki yake akamshauri akamwambiaje, sikiliza nikwambie. Tafuta kiwanja, nunua kiwanja chako. Anza kujenga nyumba yako mwenyewe huku changia kama anachochangia yeye. Sio tumeelewana hapo?
Mm. Jamaa kwamba wewe pia wakati ule unachangia mdogo mdogo, lakini pesa nyingi wekeza huku kwenye kiwanja chako.
Yaani kwamba pesa nyingi wekeza huko, ila hii huko kwenye nyumba ya ndoa hii, nyumba ya pamoja hii, changia kama anachochangia mume.
Mm.
Mm.
Kama mume kila mwezi anatoa 200,000 kwa ajili ya ujenzi, na wewe toa 200,000. Ila huku kama kuna 800,000 ya ziada imebaki, weka kwako kwenye kiwanja chako kujenga. Mambo yakawa hivyo. Anasema nikamsikiliza rafiki yangu. Kule akanunua kiwanja, akaanza kujenga kule. Sasa mume wake akawa anaumia, like mbona umebadilika? Yaani
Mbona kama kuna uzito fulani hivi.
mbona kama umekuwa mzito kwenye masuala ya kifamilia tena? Mbona kama pesa yako imeanza kuwa ya kwako tu?
Mm. Mm.
Yule mama aka anasema yani nikaa tena sijali. Basi mume mtu akawa na hamuelewi hivyo mume wake. Sasa anasema maisha yakaendelea hivyo, lakini akajikuta pia amepata marafiki wengine. Mume wake naye huku, yani akaa huyu mama sana anasema nikaanza kumuona mume wangu kama mbona kama mtu ananyenyekea sana. Unajua sasa wanawake tuna kawaida moja, yani kama mwanaume ukinyenyekea sana za kukonene.
Ukinyenyekewa sana. Eh,
Are you okay?
mnataka rabsha muda mwingine.
Sometimes ila sasa we kila kitu umejishusha.
Sio mtu uishushe.
Sijui nini mwanaume hapo.
Eh.
Sasa mama ndo anasema kilichotokea kwake. Anasema nikaanza kumuona mume wangu.
Wanaume muelewe hapo, wanaume mnaosikiliza muelewe hapo, manake sio kila saa unanyenyekea, kila saa unanyenyekea.
Anasema sasa, anasema nikaanza kumuona mume wangu kama yani mbona kama yani kama hayupo sawa. Yani kama mbona anitoshi hivi.
Mm.
Yani na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa anasema yani mbona kama sio mwanaume.
Mbona kama sipati ile
Hapati nini rapsha rapsha au nini?
sipati changamoto. Sipati changamoto tu ile
Yani anasema mwisho wa siku ndo akawa final say. Anasema ikafika stage nikawa siwezi tena kumwaga mume wangu, ninatoa taarifa. Unajua kuna kuaga na kutoa taarifa eh?
na kutoa taarifa bwana,
Bwana nitachelewa kurudi.
timetable yangu ya leo nataka uijue kwamba nikitoka huku nitaenda kule, nitaenda kule, nitaenda kule.
Ratiba yangu ni vitu kama hivyo bwana. Basi mume hana cha kusema tena, anabaki hivyo.
Ndio tena hambo.
Sasa anasema yule mwanaume kwa sababu maisha yalikuwa, anasema huyu mwanamke sasa stage aliyofikia ikawa ni mbaya zaidi, akawa na uwezo wa kutoka, anarudi usiku sana, anarudi na chips zake, anafika anakula, hajui kama kulipikwa au hakupikwa, watoto wamekula wajala. Kwa ile kitu ilimfanya huyu dada anasema sasa ile kitu ilimfanya mume wangu kuwa ni mtu ambaye anachangia kiasi kikubwa sana katika familia. Kwa hiyo pesa yake ikawa tena haitoshi.
Mm.
Pesa ile ambayo anaipata kwa mwezi. Hiyo ikamsababishia mume wangu kuingia katika madeni, madeni makubwa, akawa anakopa huku kakopa kule kakopa. Mwisho wa siku watu wanakuja wanamdai, hana hela ya kuwalipa. Kwa hiyo watu wanamdai wananipigia mimi simu, mume wako tunamdai hana halipi sio na nini. Sasa mwanamke naye anasema, huyu mama anasema nikipiga simu kama hivyo kwa sababu pesa ninayo. Nauliza tu mnamdai shilingi ngapi?
Mm.
Kiasi fulani anatumia. Sasa anasema ila nikiwatumia pesa kama hivyo sinyamanzi, lazima nitampigia simu mume wangu. Tamsema vizuri. Yaani unakopa hela huwezi kulipa. Anasema sasa kwa siku nilimsema mpaka akalia. Kile kitu yani kikaa, yani nikaa naanza kumuona, afu yani unamsema kama hivyo anakuja anakuomba msamaha. Yani anasema mimi mwisho wa siku nilikuwa nafanya vituko, nilikuwa nataka tu aniache. Maana nilikuwa nimeshamchoka tu bila sababu.
Mm. Kwa hiyo mwanamke ndo akawa simba tena ndani,
Mwanamke ndo simba. Anasema sasa hiyo ikaenda
Mwanaume kondoo.
mwanaume swala.
Kondoo. Mm.
anasema akaja akakutana na kaka fulani hivi, ambayo kaka naye alikuwa ni mume wa mtu, lakini huyu kaka akamwambia ameachana na mume wake, ameachana na mke wake.
Oho. Oh. Kachangamka na mke wake jamani.
Ameachana na mke wake, kwa sasa hivi yuko hivyo single.
Mm.
Kwa yeah, tuanza tukawa pamoja. Basi yule huyu dada anasema, huyu mama anasema nikampenda, kwa hiyo tukaanzisha mahusiano.
Mm.
Kuanzisha mahusiano yakawa ni hot kweli kweli, na kule kazini wananipa pesa nyingi. Huyu kaka akanisaidia kufungua duka la spare. Nikawa na maduka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikifika muda wa kwenda kula bata na yule kaka, mimi namwaga tu mume wangu kwamba anafuata mzigo wa dukani.
Mm.
Lakini kumbe afuate mzigo, afuate chochote, anaenda kula bata.
Mm. Ah, mizigo iko mingi.
Mm.
Mm.
Basi anasema sasa siku hiyo ndio siku ambayo yani hawezi kuisahau kabisa. Siku alikuwa ameenda nyumbani kwa huyo kaka. Huyo kaka alikuwa ni mtu fulani anaishi sehemu nzuri, ana magari.
Mm. Mm.
Akamuuliza unafanya kazi gani? Akaambia mimi ni dalali, dalali wa magari.
Mm.
Kwaona ukifika pale nyumbani kwake magari yamejaa. Ukaona magari mengine labda aliamua kujinunulia. Si unajua watu wana access kubwa ya kupata magari.
Mm. Mm. Mm.
Basi sasa anasema siku tuko sebleni pale nyumbani kwake.
Mm.
Kumbe bwana yule huyu kaka hakuwa ameachana na mke wake kama alivyosema, bali mke wake alikuwa nje kikazi.
Mm.
Na mwisho wa siku huyu kaka mwenyewe ni Mario fulani tu hivi. Ana shughuli yoyote hapa mjini.
Mm. Kwa hiyo zile vitu vyote vile vya huyo alikuwa nje.
Huyo mwanamke ambaye yupo nje kikazi. Si ndo akarudi bwana ghafla bin vup bila taarifa.
Mm.
Mm.
Kakuta pale sebleni. Sebleni mama huyo mfanyakazi wa nje ya nchi naye kafika na kwambia na dharau zake za kumtosha.
Mm.
Mm.
Kafika pale nini?
What's going on?
What's going on?
Mm.
Yule kaka na huyu dada sasa anasema yani yule kaka alihaha pale, huyo mchepuko wangu sasa alihaha.
Mm.
Mm.
Akaanza kubembeleza pale, oh baby huyu ni mfanyakazi nilimtafuta, mfanyakazi anasaidia kazi za ndani. Huyu dada anashangaa like what, mimi ni mfanyakazi?
Mm.
Mimi ni mfanyakazi. Basi yule dada sasa mwenye mume hakutaka hata kelele. Unajua wenye pesa anaga kelele.
Mm.
Wana nini?
Aka wana pesa.
Mm.
Akamwambia toa, sitaki kuona hii takataka yako.
Mm.
Toa nje.
Remove.
Out.
Mm.
Basi alafu yeye akaingia zake chumbani. Kwa akabaki sebleni huyu mtu na mchepuko wake. Huyu kaka hakuwa na option, anasema alinifukuza kama mbwa, akanitoa, akaniambia tusijuane kuanzia leo mimi na yeye basi. Anasema basi nilirudi nyumbani nikiwa na maumivu makali na majuto makubwa kweli kweli. Na alia. Anasema haya. Sasa ila akarudi nyumbani hakumwambia mtu yoyote.
Mm. Sasa utamwambia nani?
Unamwambia nani kwanza?
Ujinga wako unamwambia nani?
Basi ushavurunda ya endelea kukongo.
Mm. Yani.
Basi akawa ameenda kama Jumatatu yake akaenda kazini. Kufika kazini huwezi amini anakutana na barua bwana.
Mm.
Kumbe muda mwingi alikuwa amejisahau kuhusiana na kazi yake. Akawa yuko busy na maisha yake na mahusiano na nini, kiasi kwamba akawa kuna vitu analetewa, shika asome vizuri, ana sign, sijui nini na nini, yani kuka yani au mradi.
Mm. Hii baadaye bwana, kesho.
Basi anasema sasa ile hali ya uzembe ilisababisha wale watu wa chini yake wapige sana pesa.
Mm.
Mm.
Mwisho wa siku ubadhirifu mkubwa wa pesa ukawa umeonekana pale kazini. Na mtumiwa kwanza ni yeye, kwa sababu yeye ndo, yani yeye ndio kiongozi na saini zake ziko pale.
Ndio kiongozi. Mm.
Simamishwa kazi, na sio kusimamishwa tu kazi, wekwa ndani. Maana ni kesi.
Mm.
Mm.
Kesi iko mahakamani.
Kuna pesa zatu zinahitajika.
Pesa zote zinahitajika. Anasema sasa amewekwa ndani akakaa kama siku mbili. Siku ya pili yake anasema niweze amini hakuna mtu yote alikuja kuniona. Si marafiki zangu, si mtu wale sio
Mm. Sio wale wanaompa ushauri.
Mm.
alonipa ushauri, sio marafiki zangu walikuwa wanatumia nao pesa, si chochote. Wote kimya.
Kila mtu anakaa pembeni.
Ila anasema mume wangu alikuja akanitolea dhamana. Alikuja akanitolea dhamana, tukatoka. Ila kesi ikaendelea, mwisho wa siku ikaonekana sikula zile pesa, ila Ni uzembe wangu ulihusika na mwisho wa siku natakiwa nilipe mimi.
Mm.
Pesa za watu zinatakiwa zilipwe. Anasema basi kwa kushirikiana na mume wangu ikabidi nianze kuuza baadhi ya maduka, yani baadhi ya mali, baadhi ya mali ili pesa ya watu kubwa niweze kuilipa.
Kuyatarifisha.
Anasema tumefanya hivyo, tumefanya hivyo mpaka mwisho wa siku ile pesa ikawa imekamilika, tukailipa. Ile siku ambayo tumekamilisha ni kwamba sasa kesi hakuna, imefutwa.
Mm.
Anasema ndio siku ambayo nilikuwa nimepanga kwenda kumuomba msamaha mume wangu baada ya kunishika mkono kwa kipindi chote hicho.
Mm.
Sasa ile ndo naenda mume wangu pap, sijaongea chochote, mume wangu ananipa talaka.
Mm.
Mm.
Namuuliza vipi tena baba?
Baba nimekuwa leo. Vipi bwana wewe? Eti baba, we baba ndo leo.
Udada anasema mume wangu akaniambia shika talaka, mimi naoa.
Mm. Mhm.
Mm.
Ehe.
Akaambia sasa unaoa vipi? Mbona umenisaidia hivi mume wangu?
Na wa vipi?
Mimi mbona nimeshabadilika sasa hivi, mimi nimekuwa ni mtu mwingine, nimeshaacha yote.
Mi mwenyewe nishabadilika sasa, nimekuwa ni mtu mwingine, nimeacha vyote.
Yule mwanaume akamwambia akasema nilikusaidia kwa sababu nilikuwa sitaki kuoa, then nikaenda kwenye ndoa yangu mpya na watoto
Mhm.
Mm.
kama ukifia gerezani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ilibidi nihangaike nikutoe. Kwa hiyo baki na watoto, mimi naoa.
Naenda kuoa wewe.
Mimi naenda kuoa.
Mm.
Basi anasema ndio hivyo nimepigwa talaka. Nikajua mume wangu ananitania kwamba nimetandikwa talaka ya maana.
Amechapwa talaka huyo.
Mm.
Amekung'utwa talaka huyo.
Chapo yani tatu, hiyo ndoa haijirudi.
Amepondwa talaka.
Anasema nilihisi mume wangu ananitania, lakini mwezi huu amefunga ndoa.
Ah we. Mm. Mm.
Mm.
Safi sana, safi sana.
Mwezi huu tu asubuhi asubuhi amefunga ndoa.
Hongera bwana. Hongera sana, hongera sana.
Anasema